Time nyingine tena tunakutana kwenye IG Live. Of course, unafahamu kwenye IG Live waga nini kinafanyika. Mimi naitwa Chris Favors. Niko na Esco Donald, lakini vile vile leo tuko tuna wageni wawili ambao tumeona leo tupige nao ma story na nini tutakifanya leo au tutazungumza nini. Stay with us. Esco,
Yes, mimi naongezea nasema kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Kama Chris alivyosema before, leo tupo na wageni kwenye IG Live na hii show ya leo ya tofauti kidogo Chris. Tupo na story moja kubwa sana kwa ajili yako. Kikubwa ni kubaki na sisi, lakini pia tunafahamu tuna wanafamilia wengi sana wa IG ambao wana support show kila siku, wanatoa maoni yao, kina Zainabu, kina Saumu, kina Zero Hero, Jacqueline Kombe na wengine wengi, kina Aisha na kina Fatuma ambao ni wadau damu kabisa. Kikubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho, au sio?
big shout out kwenu kwa kufuatilia show, na nikufahamisha kwamba ili upate shout out hapa basi make sure kwamba una comment, unaacha like yako hapa and then sisi tutakuwa tunapita na jina lako kadri katika kila show ambayo tunaona wewe umecomment, au sio? Kwanza tuwatambue wageni wetu. Brother, nakwaje?
Swali kaka.
Kwema?
Kwema kaka.
Kwa majina unaitwa nani labda?
Naitwa Mgaya Tuli.
Mgaya, wewe na wewe ni mhusika unauza sofa hapa sio?
Mi dereva bajaji.
Okay, dereva bajaji.
Yeah.
Safi. Brother, hapo unaitwa nani?
Ya, mi naitwa Emmanuel.
Emmanuel, wewe unafanya issue gani mzee?
Mimi ni bajaji driver.
So safi, leo napiga story na madereva wa bajaji ambao nimewakutana kipande fulani hivi somewhere in Dar es Salaam. So unajua tena sometimes IG waga inafanyika hivi, kama unakumbuka mfuatiliaji mzuri wa IG unakumbuka mwanzo kabisa tulikuwa tunatoka nje kama hivi tunapiga story na watu. Sasa leo issue kubwa ambayo imetoa mtaani na kuja kutafuta maoni tuzungumze na watu ni issue ambayo inaendelea kumuhusu Mo Dewji. Una taarifa za kutekwa kwa Mo Dewji na imewashtua watu wengi sana, wakazi wa Dar es Salaam na Watanzania wengi, wafanyabiashara na watu wengine ambao maarufu naweza kusema, kwa sababu tunaona mtu kama Mo Dewji ni mtu mkubwa sana, ni kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana. Labda naweza kwa brother hapa. Brother, baada ya kusikia hizi taarifa kwa mara ya kwanza ulipata mshtuko kiasi gani au ulizipokeaje?
Taarifa nimezisikia, lakini baada ya kusikia kikweli, kwanza nitaka kujua kwamba ametekwa tekwaje. Lakini baadaye ikasemekana kwamba alikuwa hana bodyguard, alikuwa yeye kama yeye. Na ukichukulia, ukiangalia mtu ni ana hela, mtu tajiri kama yule, kwa kweli amechukuliwa kihivo kirahisi rahisi. Na imekuwa rahisi kutokana hana bodyguard, yupo yeye kama yeye.
Kaka, upande wako wewe ilikuwaje kwanza? Hebu share na sisi sasa hivi.
Kwa upande wangu mimi nilipopata hiyo habari nilishtuka sana. Nilishtuka kwanza kwa mambo matatu naweza nikasema. Jambo la kwanza mimi ni mtu wa dini ambaye yani ni mtu ambaye napenda amani. Jambo la pili ni kwamba nikachukulia historia ya nchi yetu ilivyo kwamba ni watu, ni kisiwa cha amani, watu waishi kwa amani, kwa uhuru. Jambo la tatu nikalileta kwenye ushabiki kwa sababu mimi mshabiki wa Simba.
Bwana bwana.
Ya, nikaleta kwenye ushabiki, nikafikiri nikasema sasa hapa ina maana turudi kwenye beseni tena, kutembeza beseni kuomba.
Tembeza bakuli kama Yanga tena.
Kutembeza bakuli kama watani wetu pale Jangwani. Kwa yani nikakuta kwa kweli mpaka sasa hivi unavyoniona sijisikii vizuri, natamani yani naona kama niko ndotoni, natamani nisikie taarifa kwamba tayari kapatikana ni mzima afu maisha yaendelee.
Esco, una chochote cha kusema labda?
Ya, mimi na mengi sana kuzungumza, labda nianzie kuanzia tukio lilivyoanza, maana taarifa ilikuwa ni kwenye saa 1, watu wengi sana walisikia kama Mo ametekwa, lakini baada kama muda kadhaa hivi zikatoka taarifa kwamba amepatikana. Unajua Mheshimiwa Paul Makonda aliongea, lakini nadhani waandishi labda na baadhi ya watu hawakumuelewa fresh, kama vile wakapishana kumuelewa. Kwa hiyo baadaye watu wengi sana wakaeneza taarifa kwamba amepatikana, lakini ikawa sio sahihi. Baada ya muda mambo yakawa sawa na tukafahamu mpaka sasa hajapatikana. Kikubwa ambacho mimi nakiona na unajua watu wengi sana mitaani kama ninavyoongea ndugu zetu wageni kwamba hakuwa na mlinzi, imekuwa ni rahisi sana kukamatwa. Lakini pia tunaona Chris, tulikuwa tunaongea mimi na wewe before nyuma ya kamera kwamba tunaona kuna baadhi ya mastaa kama kina Diamond Platnumz, kina Rayvanny, kina Harmonize, ni Mbosso sasa hivi wako na walinzi. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanachukulia kama ni ubisho au mtu kama Diamond kuwa na mlinzi ni kujionyesha, lakini tunaona kwamba kumbe kuna ulazima pia hata kwa watu ambao wenye pesa kama kina Mo na wengine wasanii ambao watu wenye majina of course kuwa na mlinzi pembeni ili mambo kama haya yasifanyeje yasiweze kutokea.
Safi, Esco amezungumza hicho kitu na ni kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa sana. Watu wengi wamekuwa wakijaribu kudisi, naweza kusema kuzungumza vibaya kutokana na the way WCB wanavyoendesha maisha yao. Unajua wale ni maisha, ushakuwa maarufu, ushaelewa. So ukubali ukatae, unatengeneza wimbi kubwa la maadui.
Maadui wengi lazima watakuandama kutokana na umaarufu wako au uwezo wako wa kifedha, whatever.
Kabisa.
So kuwa na ulinzi ni jambo la muhimu. Kama unakumbuka nilimuuliza Roma, nimekutana na Roma kwenye Koma concert.
Yeah.
Unakumbuka Roma kipindi kile zimetoka mambo ya kutekwa na nini? Baada ya kuwa amerudi uraiani, alionekana na bodyguard. Ile siku kwenye Koma nimemuuliza Roma, vipi mbona huna bodyguard? Akaniambia bwana wewe unajuaje mimi sina bodyguard? Ninaye mazingira yote. So unaweza kukuta watu wanachukulia vitu fulani poa poa, lakini ndio vinakuja kuleta madhara kama haya.
Na.
Bro hapa kwanza kaongea swala la kuhusiana na Mo kutokuwa na mlinzi. Labda brother, nadhani unafuatilia vile muziki na nadhani tukizungumzia WCB, nimetoa WCB kwa sababu ni watu ambao unaona wamezingatia sana swala la wao kujilinda wenyewe. Ukiangalia weather anaenda ni sehemu wa kufungua chochote au kufanya chochote kile, lazima utakuta na walinzi nyuma yake. Kaka, swala la bodyguard unalizungumziaje? Ukicheck kama WCB wao tayari ni watu ambao wanaweza kusema wanajilinda zaidi, na tumeona Mo aliweza leo kwenda gym peke yake na maana limetokea la kumtokea. Unazungumziaje swala hili?
Mimi kwa swala hilo naona kama ni swala moja la muhimu sana, kwa sababu unajua mtu akiwa na bodyguard unaona kama bisho fulani hivi kwamba anafanya kama ubisho, anaonekana analindwa na nini, ushaona? Ni vitu ambavyo vinachukuliwa kirahisi rahisi kwamba huyu si bisho, anafanya vitu kama bisho. Lakini laiti leo kama mheshimiwa nani bwana nani Mo kama angekuwa ana mlinzi, nafikiri issue ingekuwa huenda angetekwa, lakini huenda issue ingekuwa tofauti. Na baadhi ya mambo wangeongeza tu, hata vyombo vya habari vingejua vianzie wapi, au hata vyombo vya usalama wangejua waanzie wapi, wafanyeje, labda baada ya kumchukua ameelekea wapi na nini, ushaona? Ni vitu ambavyo ingekuwa sio rahisi rahisi kihivi, ushaona? Na ndio maana hata nyinyi wenzetu ukiangalia mbele kwa wenzetu, mtu ushakuwa kwa mfano kama Mo ni mtu ana hela yule, ni mtu tajiri, ushaona bwana? Haiwezekani mtu anatembea hivi hivi tu kirahisi rahisi, tunamuona yupo hivi mitaani anajichanganya hivi. Mtu kama unapendwa na watu wengi, lakini chukulia kwamba unapendwa na watu wengi na maadui pia unao wengi. Huwezi kuwaona. Binadamu huwezi kumuona hivi kama unanichukia. Ni kitu ambacho kinani. Maisha kama hayo tunaishi kwa watu kama sisi ambaye hata hivyo mimi hapa naweza kama mimi nipo, lakini kuna mtu ananichukia vile vile. Alafu sina kitu. Unajua? Sasa chukulia yule ana kitu na mtu kama vile mkubwa. Alafu anaenda gym kama vile nini peke yake tu kwenye gari. Na nafikiri anaweza kaa anaenda kila siku pale, huenda sio leo tu. Sasa huenda hao watu nao wamemfuatilia kwa muda mrefu mpaka akajua anaenda pale saa ngapi na nini. Ushaona? Wakaenda kumtarget kiasi kile.
Safi, nirudi kwanza, unataka kuongeza nini Esco?
Nimeongezea kidogo hapo. Bro ameongea issue ya msingi sana hapo, umeona? Ameongea issue ya msingi sana kuhusu kujilinda. Umeona, kwa watu ambao wenye pesa. Lakini mimi naongezea, mimi sidhani kama Mo ana walinzi. Labda hajapenda kutembea nao kwenda kwenye gym.
Hilo ndo kosa kubwa sasa.
Umeona? Yaani kwamba walinzi mtu kama Mo lazima atakuwa nao tu, ni bilionea, mtu mwenye pesa zake nyingi. Kwa hiyo labda ameshazoea kwamba kila siku anakwenda pale kufanya mazoezi Collegium Hotel pale, anakwenda asubuhi saa 12 mpaka saa 1 labda anaondoka, ni issue ya kawaida sana kwake. Kwa hiyo kuona umuhimu wa kwenda na walinzi, maana ni kila siku anakwenda hivi hivi. Kwa hiyo labda cha msingi sasa hivi kwa mtu yoyote mwenye pesa au mtu yoyote maarufu, popote unapoenda, popote, iwe ni hospitali, iwe ni mazoezini au ni wapi, kama una pesa, una jina kubwa, kuwa na mlinzi. Tuliona juzi kati kwenye uzinduzi wa filamu ya Wema Sepetu ya Dadi, mtu kama Jack Wolper alikuwa na bodyguard, mtu kama Uwoya alikuwa na nani Marabu Fighter alimkodisha. Kuna walinzi wengi sana sasa hivi, sio unaweza kukodisha mlinzi yeyote kulinda. Kwa hiyo mimi nahisi popote pale ambapo unakwenda, umeona, ni bora kuwa na mlinzi popote pale. Yeah, unaweza.
Safi, labda niongee na bro ambaye pale mshabiki wa Simba ambaye anasema kidogo hali yake leo haiko vizuri kutokana na hizi taarifa zimemvuruga kidogo. Wewe kaka ni shabiki wa Simba, si ndio? Mo ndo mfadhili na ndo mwenyekiti, si ndio bwana? Umepata taarifa hizi leo, kwanza niambie kabla, kwa sababu kumekuwa kuna story nyingi sana zikizungumzwa. Na napenda sana kuwatolea mfano WCB kwa sababu ni watu ambao wamekuwa hawafichi, wanaweka wazi kwamba wao wanalindwa, hawafichi hili swala, wanaliongea. Mbali na wasanii wengine ambao wamekuja kuiga sababu ya kuona WCB wamekuwa na ulinzi, na wao vile vile wamekuja kujiwekea ulinzi. Ushaelewa? Ingawa tuseme kama WCB ndio watu wa kwanza kuwa na walinzi, hapana. Walikuwa wengine before, lakini walikuwa wachukulii userious ule wanaochukulia WCB.
Kabla hujampa swali bro, before hujampa swali bro Chris, naomba unisaidie kitu kimoja hapo.
Brother, nataka kusemaje?
Umesema WCB wao wanalindwa na wanaweka wazi wanalindwa, sio maana yake? Lakini pale kuna wasanii wengi sana. Yupo Diamond, yupo Harmonize, yupo Rayvanny, kina Lava Lava. Unahisi mtu kama Mbosso au Lava Lava kuna lazima wa kulindwa watu kama wale?
Ushakuwa msanii Mbosso, so yani usimchukulie poa Mbosso kwa labda kwa uwezo wa kifedha. Ishakuwa ni brand ile. Ushaelewa unapozungumza msanii kama yule pale. Mbosso kuathirika kwake anaweza akaiathiri WCB. Kwa mfano mtu akamteka Mbosso akasema nahitaji labda milioni 700, analipa ni nani kama sio WCB? Wale wasipomlinda Mbosso, hasara ni nani? Kwa ile wanalinda brand kwa sababu tayari yuko ndani ya brand ya WCB, wanalinda brand. Unaelewa? So it doesn't matter wewe Una ukubwa kiasi gani? Na Mbosso sio mdogo, ni mkubwa, ila hatuwezi kumweka kwenye level za akina Diamond na watu wengine.
Kuna lazima pia hata wasanii wa hao wapya wa Alikiba pia wakatafutia bodyguard, ila yeye pia.
So wasanii, hata Alikiba mwenyewe vile vile.
Okay, kwa tunamshauri pia na mlinzi.
Na kwa sababu Alikiba by the way ni mtu ambaye mara nyingi ukimkuta ni mtu ambaye anasemaga haonagi sababu yeye kulindwa. Ushaelewa? Na nasema hili kwa sababu Alikiba nishamkuta kwenye event nyingi anatembea hana walinzi zaidi tu ya timu yake, sometimes unakuta na role peke yake, which is ni kitu ambacho hatari sana.
Yeah.
Brother wa Simba hapo nilikuwa nakuuliza, hebu wewe kabla ya tukio la leo, ukiona mtu ana ulinzi especially wasanii, ulikuwa unachukulia ni ubisho au ni kitu gani ambacho ulikuwa unakiwaza kwenye akili yako? Unaona mtu anatembea na walinzi, mabodyguard inamaanisha wanamlinda na nini? Ulikuwa unapata picha gani?
Yeah.
Kwa upande wangu mimi, kwa mfano nichukulie Diamond. Napokuwa namuona ana walinzi, na kuwa najua kabisa tayari yule ni star. Na kama ni star anatoa vitu vizuri. Unapotoa vitu vizuri sio kwamba watu wanafurahia vile vitu unavyovitoa. Kuna wengine wanavichukia, wengine wanavipenda. Kwa hiyo vyovyote vile wanaweza kukufanyia chochote kile ambacho wanajisikia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona ni sawa, ni sahihi, sio bisho. Yeah, nilikuwa ni sahihi.
Safi. Naweza kusema bwana Escort ni kama rai tu, rai, unajua zile watu wasichukulie vitu poa.
Hebu na maswali mengi mlinzi.
Watu wasichukulie vitu poa. Nitakuruhusu uulize maswali yako. Watu wasichukulie vitu poa. Baadhi ya wasanii, baadhi ya watu wenye uwezo mkubwa, ni time sasa tujifunze kutokana na makosa. Tunamwombea Mo kwamba atoke salama, arudi aendelee kuwa na majukumu, afanye majukumu yake, na waliohusika waingie kwenye mikono ya sheria.
Sana shida. Hiyo ndio pointi ya msingi sana.
Esco, kwanza maswali yako afu then nitamuuliza brother.
Yeah. Okay. Tumezungumzia kuhusu WCB kuwa na walinzi, lakini tunaona hao wasanii wa WCB wanakuwa na walinzi kwenye show. Je, ukimkuta Mbosso labda maisha ya kawaida mtaani ana drive gari labda la
Kwa bahati mbaya sija experience hicho kitu, so siwezi kuwa na majibu sahihi.
juzi kati, na nakumbuka Diamond tulimuona alionekana maeneo kama Africana pale, umeona, lakini alikuwa yuko peke yake. Kameraman wetu alimuona Simon alikuwa na drive peke yake kabisa, hana mlinzi wala nini.
Peke yake. Gari yake tinted, ulijuaje?
Yeah, yenyewe ile ana gari nyingi sana yule jamaa. Umeona watu walimuona peke yake.
Siamini kama hiyo inawezekana ikawa na ukweli, kwa sababu gari yake ni tinted, huwezi kaona kirahisi.
Kutokana na kauli ya Simon alisema alikuwa peke yake.
Simon umetudanganya.
Kwa hiyo unanikataa.
Simon umetudanganya, ni makamera tutadili na wewe Simon katudanganya. Haiwezi kuwa hivyo kirahisi mzee.
Kwa hiyo unakataa Diamond aje kwenda sehemu yote peke yake.
Sikatai na sina uhakika, ila siamini kwa sababu nadhani ni miongoni mwa watu ambao mimi huwaga napenda kuwatolea mfano kwa sababu wako serious sana kwenye swala la usalama wao binafsi.
Tumzungumzie Mbosso au Lavalava, labda kwa mitaani wana roll nini, wanakuwa na walinzi.
I don't know, sijakutana nao mitaani, sijakutana nao mitaani, lakini hata kama hawana huo utaratibu, ni time sasa ya kuwa na huo utaratibu.
Yeah. Kwa sababu kwenye show unapoweka walinzi kwenye show wengi, unajua zile, basi hata mtaani pia iwe ni hivyo hivyo, hiyo ni tabia. Ni tabia pote mnapoenda muwe na walinzi.
Safi, nirudi kwa brother hapa. Bro, taarifa za kutekwa kwa Mo Dewji hazikuwa za kawaida baada ya kuonekana kwamba waliomteka sio wa Tanzania, ni wazungu wanasemekana ambao walikuja pale wawili wakafanya hilo tukio na ni muda mfupi sana wakawa wamemaliza hilo shughuli ya kuondoka na Mo. Unapata wasiwasi gani ukisikia leo watu ambao sio wa Tanzania wanaingia kwenye nchi yetu, wanafanya hichi kinachofanyika ndo kama hivi leo kwa Mo na wanaondoka? Hii inakupa hofu kiasi gani?
Swali hilo bwana, mimi swali hilo limenishtua kidogo. Kwanza sikutegemea kama ningesikia kwamba kuna watu wazungu ambao ndio wamefanya mambo hayo. Nitegemea kama ni watakuwa ni watu wa Afrika, yani wa Bongo, unajua. Lakini taarifa ninazosikia ni kwamba kulikuwa na watu wanne, katika wanne wawili walikuwa wazungu, wawili ni Waswahili. Alafu wamevaa manini yale unaona. Sasa swala la wazungu kuingia na kuanza kututeka, sasa hili linanipa picha moja kwamba hii issue inaweza kuwa labda watu wameipanga kwa muda mrefu sana. Labda yani wamepanga, kwa sababu mzungu mpaka kaingia sehemu kwanza kuingia kwenye mambo haya ni watu ambao wanakuwa serious sana kwa issue nyingi. Kwa hiyo huenda huyu bwana amefuatilia, wakafikiria watampataje, na kama hivyo amempata, yani inanipa mashaka sana kwamba anyway ni vyombo vya usalama vifanye utaratibu, vijitahidi sana ili kuweza, hata sisi wananchi inabidi tujitahidi kutoa taarifa mbalimbali pindi tunapokuta kuna uwezekano wa Bwana Dewji kuonekana, yani kwamba kuna mazingira fulani yanafanya tukaweza kujua kama labda hapa kuna kitu fulani, au hasa kwenye mahoteli humo, kwenye nini ma guest humo, huenda hii itakuwa ni issue inafanyika kwa siri ambayo watu wengi wanashindwa kujua, wanaweza wasijue kama labda huyu mtu yupo wapi na nini na nini.
Yeah. Na swali moja kwa shabiki wa Simba hapa, una ushauri gani Au una maoni gani kwa wamiliki wa mahoteli? Tunaona pale alipotekwa Mo, walinzi wa pale wana virungu tu. Umeona watu waliingia pale wana risasi za moto. Kwa hiyo una ushauri gani kwa wamiliki wa mahoteli juu ya ulinzi kwa wale walinzi pale?
Yaani hilo hapo kama umeingia kwenye akili yangu. Umeelewa?
Yeah.
Kama umeingia kwenye akili yangu, nilikuwa nafikiria kitu kama hicho kwa sababu mimi kazi yangu ni bajaji, si ndio? Maana yake kuna wateja wengine nawapeleka pale. Naona mazingira ya pale yalivyo. Na Mo pale sio mara moja mara mbili kwenda pale. Mara nyingi nikienda pale naona gari yake imepaki. Najua kabisa mzee baba yuko ndani. Umeelewa? Mo ni mtu wa kujichanganya, wakati mwingine anakuja madukani na manga na nini, mtu simple. Kwa hiyo nachonaga tu pale mimi kama mimi ningefika pale naona tu kuna yule mlinzi tena umesema kirungu, ananifungulia tu nani mlango nani geti lile chuma kile pale, mi nashusha abiria naondoka.
Kirungu pia ana.
Ule nani wa nje huyo kirungu hamna, labda kule ndani kabisa. Kwa hiyo anakaa pembeni. Kwa hoteli kama ile ambao mimi nikifika pale naona kuna gari za maana zimepaki, na unapoona kuna ndinga za maana zimepaki, maana yake kuna watu wazito kule ndani.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo kulikuwa kuna haja ya kuwa na ulinzi. Pengine hata kamera, sijui kama wana zile kamera sisi.
CCTV nadhani ndio kitu ambacho kinalalamikiwa hata leo, kwa sababu wanasema kwamba inaonekana swala la CCTV kidogo hazina viwango, kwa sababu nimesikia hizo lawama asubuhi, kwa sababu kama CCTV zingekuwepo ingekuwa inarahisisha hata jeshi la polisi kufanya upelelezi kirahisi zaidi.
Kwani Chris, unahisi kwamba labda walinzi wa kwenye mahoteli hawaruhusiwi kuwa na silaha za moto?
Sifahamu utaratibu ukoje, lakini kwa sababu walinzi wa kwenye mahoteli wanatoka kwenye makampuni haya ambayo yana supply walinzi, ushaelewa?
Ya ulinzi, yeah.
So wale sidhani kama taaluma yao inawaruhusu kutumia hizo risasi za moto, sidhani, sinazifahamu, unaelewa? Kwa sababu ndio hivyo, kwa sababu kama ukiangalia asilimia kubwa ya walinzi hawa ndio hao wengine tuko nao huko kwenye majumbani, wengine ndio mahotelini, wengi wao ni wachache, na hata wakishika basi amini zile ni virungu kama ni mashine basi ni za kawaida sana, magobole sio nasema nini, kitu ambacho huwezi kusema unapambana na adui kwa ukubwa huo, ushaelewa?
Au gobole. So huoni kama bado kuna shida? Maana unajua sehemu za hoteli kunaingia watu wazito kila siku, wafanya biashara wakubwa wenye pesa zao nyingi. Kwa hiyo mlinzi na kirungu, rafiki yangu, wewe ukaja na AK47, wewe wapi na wapi?
Safi, labda nimalizie kwa madereva wa bajaji ambao napiga nao leo story. Ni matukio gani labda mnakutana nao ya usiku ya hata kuhatarisha labda maisha yenu, kwa sababu na mimi nimefanya kazi sana majira ya usiku. Ni matukio gani mnakutana nao sana mara nyingi sana mkiwa usiku barabarani?
Matukio ni makubwa hasa kwa kazi hizi za bajaji. Mara nyingi matukio tunakutana nayo ni kukabwa. Mimi kwa sababu mimi kwa mfano mimi kama mimi nimewahi kukabwa kabisa, nikachukua bajaji.
Walikunyang'anya kabisa yani.
Nyanya kabisa bajaji na jamaa akanitishia bunduki. Mimi nikaachia bajaji Masaki. Masaki pale nitishia jamaa alinichukua hapa, kanipeleka Masaki, nimefika Masaki kaniambia bwana niache hapa hapa. Lakini tukiwa tunaenda akaniambia bwana mimi ni mwanafunzi wa UDOM. Kwa hiyo nikajua fresh mwanafunzi nini hana tatizo huyu. Unaona? Kirahisi rahisi, lakini stories za kwamba kuna watu wanaiba na nini nilikuwa nazisikia tu. Kwa hiyo sikio likanikuta mimi kama mimi. Unaona? Nilikabu nilichukuliwa bajaji, walikuja baadaye kaniweka pale sababu ndo hapa hapa namshusha, inaanza namshusha watu anachukua shilingi 10,000 nanipa. Sasa sijui huku nyuma kumbe kasimama. Sasa nini akanibana. Kunibana kuangalia mbele kuna gari hapa. Kumbe kuna gari ilikuwa imefichama pembeni. Wakaja akasaidiana wakanichukua. Sasa labda kwa masuala ambayo mambo ambayo tunakutana sisi madereva bajaji ni mengi. Sasa ni mambo ya kukabwa kama hivi. Ushaona? Na yashatokea kwa watu wengi. Hasa juzi kati nisikia kama wapi hapo Tegi nani Kawe kwa dereva bajaji aliuliwa kabisa pale. Unaona? Kwa hiyo mambo tunakutana nayo mambo mengi sana. Mimi nawashauri vijana waendesha bajaji wasifanye kazi usiku. Hata kama ni mchana awe anaangalia, yani kwamba mchana huu mazingira gani unaenda, kwa sababu nishai kusikia kuna mtu aliibiwa bajaji mchana. Ushaona? Mchana kabisa mtu aliibiwa. Na kuibiwa kwa namna nyingi, sio kukabwa tu. Mtu anaweza akatumia akili, tekniki tu ya akili, akakuzungusha tu hapa kama bwana kuna mzigo njoo nisaidie huku ndani. Ushaona? Unajua ni hapa, so ukienda sehemu yetu ugenini unakuwa wewe ni mjinga. Kwa hiyo anachukulia advantage ile ile kwamba huyu nimemleta hapa, kwa hiyo hajui chochote huyu. Kwa hiyo anakuambia hebu nisubiri hapo nakuja. Anaingia ndani. Akishaingia ndani anakuambia hebu njoo nisaidie kidogo mzigo. Ushaona? Njoo nisaidie mzigo, ina maana wewe utachukulia kwamba ngoja nikamsaidie mzigo tulete kwenye bajaji. Unapoenda kule ndani, ushaelewa? Huku bajaji nyuma inaondoka. Kwa hiyo ni watu wanaibiwa kwa staili hizo mchana, watu wanaibiwa. Kwa hiyo vijana wawe makini. Mara nyingi vyombo vipya vinaibiwa. Hizi bajaji mpya hizi. Mtu anajua mpya akichukua aenda kauza haraka na akapata hela mapema. Vitu kama hivyo.
Bwana safi. Bwana shabiki wa Simba vipi sasa? Ndugu yangu, kwanza tunashukuru sana kwa kushare na wewe mawazo yako. Nadhani hali kidogo tuombe kwanza Mo, tunaamini inatoka salama kwa sababu tuna imani na mkuu wa mkoa akatuahidi asubuhi kwamba wao wanashughulika vile inavyowezekana kuhakikisha basi wanampata akiwa salama na wahalifu wanafikishwa kwenye mikono ya sheria. Poleni sana bwana.
Nashukuru sana. Kwanza mimi ni mshabiki wa achana Simba, pia ni mshabiki wa serikali ambayo ipo madarakani. Na viamini vyombo vyote vya serikali na wote ambao wameshikia zile nyadhifa, hasa huyu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Lugola. Naamini, yani na imani, sio kwamba yani nasikitika kwamba moyo katekwa, lakini kuna kitu kinanijia kwenye moyo wangu kinaniambia kwamba muda wote ule anapatikana.
Itapatikana atatolewa.
Let's go, kusema nini?
Acha kuomba ni kitu kimoja Chris. Tunaona tumeshuhudia matukio mengi sana ya watu kutekwa, watu wengi sana wametekwa, lakini mtu anapotoka anaweza kawa yuko hai lakini mwilini amejeruhiwa, umeona amepigwa, kucha zimetoka hivyo. Kwa hiyo mimi naomba Mungu sana kama anatoka salama Mo, lakini basi pia hata afya yake au kwenye mwili wake basi awe fresh. Maana unajua mtu kama anahitaji kitu lazima kidogo akuguse ili utoe, lazima akupige ili utoe. Kwa hiyo tuzidi kuomba Mungu, hata sio mashabiki wa Simba tu, hata wanasoka wote, maana Mo ni mdau wa soka. Umeona, ukiacha masuala ya ushabiki wa Simba au Yanga, ni mdau wa soka. So ni wakati kwa wanasoka wote kumwombea, lakini pia ni role model wa watu wengi, ni mfanyabiashara yule. Kila mtu ana hamu ya kuwa kama Mo, ni unasema ni tajiri namba moja kwa vijana Afrika. Kwa hiyo TZ tunajivunia Mo. So ni kumwombea aweze kutoka salama hivyo yani.
Safi, mimi naomba tu niwaonye na nitoe neno kwa watu maarufu, especially wasanii, watu ambao kidogo wenye uwezo wa kifedha, wenye majina makubwa. Wasichukulie poa, usijichukulie poa, au sio? Swala la usalama wako ni liko juu yako mwenyewe. Tunaamini kwamba jeshi la polisi lina sehemu yake ya kufanya, lakini wewe mwenyewe vile vile una sehemu yako ya kujilinda. So make sure unalizingatia hili hapa. Tumeangalia wasanii wengi wakubwa, nilitolea mfano WCB. So tunategemea labda sasa hili liwe somo kwa wasanii wengine. Tumeshuhudia Roma alitekwa kipindi kile, ushaelewa?
Yeah.
Akaja akaachiwa. Roma ameonekana na bodyguard baada ya kuachiwa huru, lakini sasa hivi simuoni tena akiwa na bodyguard. I don't know nini kimetokea, na kama nilivyosema nilimuuliza akasema bodyguard yupo, so sielewi bodyguard anatembea naye mazingira gani.
Nimekumbuka.
Ushaelewa? So ni kitu ambacho hamtaki kuchukulia poa watu maarufu na watu ambao tayari mnaona mna impact kwenye jamii, ushaelewa?
Umenikumbusha. Umenikumbusha kitu kimoja. Unajua sio wasanii peke yao, kuna si ni mchungaji yule Arusha. Ana mabodyguard kama 6 hivi yani.
Hata Gwajima mwenyewe nadhani watu ni mchungaji maarufu sana, watu wanamfahamu Gwajima.
Yeah. Huwezi kumuingia kirahisi rahisi. Kwa hiyo umeongea point ndugu yangu.
Yeah. So guys, hicho ndo tulichokipanga kuzungumza leo kwenye IG Live. You already know mimi naitwa Chris Favors. Tukutane kwenye IG Live nyingine kwa niaba ya Esco na wageni wetu ambao tuko nao leo hapa kipande hichi cha Morocco.
Yeah.
Si hatuna la ziada, au sio?
Nimalizie kidogo ndugu yangu bwana ameniambia baada ya hapa anafanya mpango naye kupata bodyguard. So nimwambia kama vipi aniajiri mimi, maana pia kazi hiyo na uzoefu nayo, au sio?
Mtu mwenyewe mbavu mbili wewe, huwezi ukafanya lolote mzee babu. You
New chapter, masaa tofauti, baki na sisi.
already know. Until next time yo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.